Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Daniel Sillo amepongeza Kanisa la Waadventista wa Sabato katika kufanya jitihada za kuleta maendeleo nchini kupitia huduma za kijamii zinazotolewa na kanisa hilo ikiwemo taasisi za elimu na huduma za afya. Mheshimiwa Sillo ametoa pongezi hizo baada ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa sherehe za miaka 150 ya utume ulimwenguni yanayofanyika katika viwanja vya Kanisa la Waadventista wa Sabato Mamba Miamba wilayani Same.
Ndugu viongozi na ndugu washiriki, nitoe shukrani za dhati kwenu kwa kanisa na la Sabato na jimbo dogo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya. Lakini niendelee kushukuru tena viongozi wetu wa serikali ya wilaya pamoja na serikali za mitaa katika wilaya hii ya Same na kata zake zote kwa ushirikiano mzuri mnaoonyesha kwa kanisa. Hii ndiyo sifa ya Tanzania. Kanisa linashirikiana na serikali. Amesema vizuri sana katibu tawala wa wilaya hapa, amesema vizuri sana baba askofu hapa, viongozi wetu wa kanisa, mchungaji amesema, askofu amesema, tunalea jamii kielimu, kiafya, kiuchumi, na ndio wokovu kamili unaopatikana. Nilipokuwa napitia kwa ufupi historia ya kanisa hili, nimeona kwa jinsi gani mmekuwa sehemu kubwa ya maendeleo katika nchi yetu na jamii kwa ujumla kupitia taasisi zenu za elimu na za afya ambazo hakika zimegusa maisha ya wengi. Natoa shukrani za dhati katika hili na Mungu awabariki sana, hongereni sana.
Hata hivyo, Mheshimiwa Sillo ametoa wito kwa waumini wa Kanisa la Waadventista wa Sabato kuendelea kujihusisha katika kulinda amani ya nchi, kulea watoto katika maadili mema na kufanya kazi kwa bidii ili kutegemeza kanisa na serikali kwa mapato.
Kama ilivyozungumzwa na walionitangulia, neno kuu la sherehe za maadhimisho haya ni safari ya utume. Neno kuu hili, hususan kipengele kinachosema jihusishe, limebeba ujumbe mzito sana katika maadhimisho yetu, katika maisha yetu ya kila siku ya kiroho na ya kiuchumi. Neno hili linamtaka kila mshiriki kuendelea kujihusisha kuendeleza yale mazuri ambayo ameyaanzisha na kuyashikilia kama ifuatavyo. Moja, tujihusishe katika kuendelea kuilinda maadili yetu. Tuendelee kushirikiana kukemea vitendo vya ukiukaji wa maadili yetu na visivyoendana na neno la Mungu na pia mila na desturi nzuri ya nchi yetu ya Tanzania. Pili, tujihusishe katika kuendelea kulinda amani ya nchi yetu. Amani iwe kitu cha kwanza kuikilinda, na hii inawezekana ikiwa tutawafundisha wote kumtii Mungu ambaye ni chanzo cha amani ya kweli. Tatu, tujihusishe katika malezi ya watoto. Tuwalee watoto wetu katika njia inayowapasa. Neno la Mungu linasema umlee mtoto kwa njia impasayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Tukiwafundisha kumcha Mungu, kuwaheshimu wengine, kuzishika sheria za nchi, basi tutajenga jamii ya Watanzania na wazalendo wa kweli. Na nne, tujihusishe katika utunzaji wa mazingira kwa kuutunza uoto wa asili. Mazingira bora ni urithi wetu, kama ambavyo tumekuwa tukilinda mazingira yetu ambayo ni urithi wa Mungu wetu. Basi tuendelee kuyalinda mazingira hasa tunapokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tano, tujihusishe katika kuchapa kazi kwa bidii na kulitegemeza kanisa na serikali kwa mapato. Maendeleo yanahitaji nguvu zetu na akili. Hivyo tujihusishe kama kauli mbiu inavyosema katika kufanya kazi kwa bidii na kuleta maendeleo zaidi. Lakini sita, tujihusishe katika kuwafanya wengine kuwa na hofu ya Mungu. Moja ya dhumuni kubwa ambalo tunalo kama wanadamu ni kuwafanya wengine wamjue Mungu na kuwa na hofu ya Mungu.
Awali akizungumza kwa niaba ya Kanisa la Waadventista wa Sabato, mwenyekiti wa Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walo Malekana, amesema kusudi kubwa la maadhimisho ya miaka 150 ya utume ni kuhimizana washiriki wa kanisa hilo kwenda kueneza habari za Yesu na kuongeza juhudi za kuwahudumia Watanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja ya kiroho, kielimu, kiakili, kimwili na kijamii bila ubaguzi wowote.
Sasa kwa nini tumekusanyika hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi?
Tumekusanyika moja ili kumshukuru Mungu kwa kazi iliyotendeka kule nyuma. Wamishonari walianza kazi miaka hiyo iliyopita katika mazingira magumu, lakini tumeona matokeo yake, kanisa likikua nchini Tanzania. Lakini kusudi la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhimizana kama waumini kwenda kueneza habari njema za Yesu Kristo. Lakini niliweke hivi, kwenda kuongeza huduma ya kuwahudumia Watanzania. Ninapozungumza hapa Tanzania, kanisa letu lina falsafa hii, mgeni rasmi, linasema wokovu kamili ni ule unaomhudumia mwanadamu kiroho, kiakili, kimwili, kijamii, kiuchumi na nyanja zake zote. Huo ndio injili iletayo wokovu kamili. Kwa hiyo majukumu ya kanisa ni kuhakikisha ya kuwa baada ya maadhimisho haya tunaenda mbele tena kwa kazi, kuwahudumia wanadamu kiroho, kuwahudumia kielimu, kuwahudumia kiafya, kuwahudumia kijamii, kuwahudumia kiuchumi wananchi wa Tanzania.
Aidha, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Daniel Sillo alipitishwa katika chumba maalum chenye vifaa vya kale ikiwemo mizani, kinanda, kengele na vyombo vya chakula vilivyotumiwa na Wajerumani pamoja na picha za majengo yaliyojengwa na wamishonari hao. Ikumbuke kuwa mnamo mwaka 1874 wamishonari kutokea nchini Marekani walitawanyika kote duniani kwa ajili ya kueneza habari za Yesu, ambapo hadi sasa ni miaka 150 imepita, sawa na karne moja na miaka 50. Hata hivyo, maadhimisho hayo yanaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 121 ya utume katika nchi ya Tanzania, ambapo wamishonari Wajerumani wawili akiwemo W. Ehlers pamoja na A. Enz walifika katika milima ya Upare, eneo la Giti mnamo mwaka 1903 kwa ajili ya kueneza Injili na kuenea kote Afrika Mashariki. Kutoka hapa Mamba Miamba wilayani Same, mimi ni Joseph Emmanuel.